The Green Voice. Yes, we are green.
Sawa sawa, mtazamaji wa Green Voice, kama unajiunga nasi hivi sasa, nikwambie ni kipindi cha kimichezo. Tunakwenda kuangaza kwenye mechi ya dabi ambayo itapigwa siku hii ya leo. Tukija kwako Alistar, tuangalie kwenye mchezo wa dabi hapo hapo. Bwana, kwa upande wa Simba tuangalie. Simba wanaonekana kama wako kimya hivi. Hatujajua kwa sababu hata ukiangalia jana kwenye mazoezi ya kutokea, wakiulizwa mwendelezo wa mechi hii wanaona kama hawajibu. Tunataka tujue kwa upande wako wewe kama mchambuzi, utuambie Simba kwa nini wamekaa kimya? Hawazungumzi na waandishi wa habari kuhusiana na kuelekea kwenye huu mchezo. Shida hasa ni nini? Kwamba wanajihami ama vipi?
Mimi siwezi kusema kwamba Simba wanajihami, Simba hawajihami, lakini kulingana na appearance ya mchezo, kwa sababu ukiangalia mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe tarehe 8, unaona Simba hakuleta timu uwanjani na basi purukushani zikaendelea, mechi ikasogezwa tarehe 15. Basi Yanga wakaonekana wameshinda kesi kwa sababu walikaa mkutano na waandishi wa habari, unaona ikaonekana wameshinda kesi, hivyo baadhi ya viongozi wakajiuzuru. Yanga wakawa wamesogezewa mchezo tarehe 25, wakawa wamepost kabisa kwenye peji zao za Instagram, wapi mitandao ya kijamii wakawa wamepost, lakini Simba hakupost chochote. Tumeona ukimya toka hiyo tarehe tangazo tarehe 25 kuna dabi, lakini Simba amekaa kimya. Ni aibu kwa sababu Simba hataki kuposti, ataonekana mdhaifu. Ndio maana hajaposti kitu chochote, lakini mimi naamini kwenye mchezo atatokea. Yeye amekaa kimya, lakini kwenye mchezo lazima atokee. Yeah.
Lakini uone kama inaweza kawasi kwa upande wako Nje Master. Uone kama inaweza kawasi kwa sababu jana kutokea kwenye mazoezi. Uone kama inaweza kawa ni hasa kwa upande wao Simba.
Yes, athari haiwezi kukosekana moja kwa moja, lakini ipo. Ukiangalia, tukianza na upande wa mashabiki. Mashabiki mpaka leo hii ukimchukua shabiki wa Simba hapa ukamwambia vipi leo mechi ipo, atakwambia mechi haipo. Na nadhani hata uwanjani kwenyewe hataweza kufanya, hataweza kwenda. Kama ni mbinu ambazo wameweza kuzifanya kwamba waende kimya kimya, hii kwa upande wao sioni kama itakuwa inajenga kisaikolojia hasa wachezaji. Unajua wachezaji tumezungumzia kuhusu mashabiki, lakini nadhani wachezaji mara nyingi huwa wanategemea ile purukushani ya mashabiki, yani ile amsha hamasa kutoka kwa ni kwa mashabiki. Lakini kwa upande wao Simba unaona hajaweza kupromote mechi hii wala kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya mashabiki hawaelewi kama mechi ipo, unaona. Kwa hiyo hii itawapa ufinyu wao kama wao Simba Sport Club. Kwa upande wa mashabiki, ni mashabiki wao wanaweza wasitokee uwanjani kama endapo Simba watakuwa leo wapi uwanjani, na itakwenda kuwanyong'onyesha zaidi wachezaji, kwa sababu tumeelewa yani mashabiki na wachezaji wanategemeana, ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Yani mimi siwezi nikacheza mpira bila shabiki, na shabiki hawezi akaja hawezi akaja afu asinikute uwanjani akataka nishangilie. Kwa hiyo Simba wenyewe wamekwenda kunyong'onyesha, japokuwa plani aliyotumia sidhani kama ni sahihi. Wangeweza tu kwenda wazi kwamba angalau hata siku moja kwamba jamani, mechi ipo tutacheza, iwe tu hivyo. Ingawa wanasema mwenye kupromote huu mchezo ni mwenyeji ambaye ni Yanga, kwa sababu mafao yote atakayopatikana yanaenda kwa nani? Kwa mwenyeji. Kwa hiyo kwa Simba mimi naona haijakaa sawa, wangetoka tu wazi kusema kwamba mechi ipo na tutacheza, sio kufanya hivyo walivyofanya kimya kimya.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Green Voice, tunaendelea bado kuendelea kudevua mchezo huu wa leo. Tukija kwako Haruni Mpomwa, tuangaze mechi ya leo kiuhalisia zaidi. Kwa upande wa maeneo hatari zaidi kwa mechi hii ya leo, unaona maeneo gani ambayo ni hatari zaidi? Eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo ama eneo la defensive kwa timu zote mbili?
Moja kwa moja tunaweza kuangalia kwamba eneo la ushambuliaji ambao yupo Chazi nani Ahoua pamoja na Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji ambaye ana kasi kubwa, kwa mabeki wa Yanga inabidi waweze kuwa na tahadhari ya kuweza kuwakaba watu kwa akili, kwa sababu upande huku winga namba 7 atacheza Kibu Denis. Umeona? Kwa hiyo tuangalie kwamba ni sehemu ambayo itakuwa na ushambulizi mkubwa sana. Kwa hiyo mabeki wa Yanga inabidi wawe na utayari mkubwa wa kuweza kwa attack hawa wachezaji ambao wanaweza kuwa ni hatari, ambao wanaweza kuchochea mashambulizi makubwa na kuweza kusababisha hatari kubwa. Kwa moja kwa moja tunaweza tukaangalia kwamba mabeki wa Yanga inabidi wawe na utulivu mkubwa kwa ajili ya kuweza kuangalia hawa watu ambao wamekuwa ni tishio kubwa katika klabu ya Simba.
Sahihi. Umetaja wachezaji wa Simba. Sasa twende kwa Honje Master, tuambie wachezaji wa Yanga ambao ni hatari katika mchezo huu wa leo. Unaona ni wapi wewe kwa upande wako?
Yes, maeneo yote ni hatari ukiangalia kama alivyozungumza ndugu yangu Harun John Mpomwa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, hususan wale wachezaji wa pembeni, nazungumzia mawingo wale, kuna Kibu Denis pande, kuna Mpanzu, alafu pia kuna huyu nani Joshua Mtale. Ni maeneo ambayo ni hatari kwa upande wa Simba ambao mara nyingi sana amekuwa na msaada mkubwa sana, na Na moja kwa moja ukizungumzia watu watatu, lakini nyuma yao kuna mtu kama Ahoua. Ukimzungumzia Ahoua basi unamzungumzia tena Mukwala. Kwa hiyo wachezaji hawa wa Simba ndio tegemezi ambao endapo siku ya leo wataweza kupata nafasi ya kwanza wataonekana kuwa na madhara zaidi. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans nao ni hivyo hivyo, kuna maeneo ya pembeni. Unazungumzia mchezaji Max Nzengeli ambaye akiwa uwanjani huwezi ukamsoma anacheza namba ngapi, lakini kuna Pacome Zouzoua naye akiwa uwanjani huwezi ukamsoma anacheza namba ngapi. Ni wana nature ile ya kiungo, anazungumzia kwenye namba 8 wana stiki, kwenye namba 10 wana stiki. Lakini pia kuna bwana mdogo Clement Mzize ambaye amekuwa na purukushani sana kwa mabeki. Kama beki safu ya ulinzi itakuwa haina ile yani watakuwa hawana ile connection, yes, watakuwa hawana ile connection au watakuwa hawana utulivu. Clement Mzize ni kijana ambaye anapenda sana kuleta kashikashi kwa mabeki na pia hii husaidia kuleta ahueni kwa wachezaji wengine ambao wanakuwa wanamfuata nyuma yake. Namzungumzia Pacome Zouzoua pindi pesi inapofanyika ya juu. Unazungumzia anapoanza Clement Mzize, basi kuna watu nyuma yake kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, wapo akina Mdasi na wenyewe kuna muda huwa anasogea. Kwa hiyo ni mechi ambayo zaidi mimi napenda kusema kwenye eneo la kiungo ndo kutakuwa na mvutano kweli kweli. Ya, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga viungo wao wako vizuri kweli kweli. Huku kuna Mudathir Yahya, huku kuna Ngoma, huku kuna Fabrice, kuna Yusuf Kagoma, lakini huku upande wa pili kuna Khalid Aucho. Kwa ni bonge moja la mechi kwenye safu ya kiungo.
Sawa sawa, hao walikuwa ni wachambuzi wangu bwana, tukiwa tunaangalia mchezo wa dabi, lakini tumalize na Alestar, kwa upande wako tunadimisha vipi bwana kwa upande wa maeneo hatari kwa haraka haraka, naona muda kidogo unatuvuta mkono hapa.
Kwa upande wa maeneo hatari katika mchezo wa leo ni maeneo matatu haswa mimi naona ni hatari zaidi. Tukianza kwa upande wa Yanga, maeneo hatari kabisa kwa mawinga kuna Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja na Clement Mzize bwana mdogo. Lakini vile vile Simba wasipoe kumsahau Dube. Dube ana uchu wa kufunga sana kwa sababu ana magoli 13 mpaka sasa hivi. Tuseme kwamba Jean Charles Ahoua yeye ana magoli 16. Lakini asijue kwamba eti yeye ndo kashachukua kiatu, asubiri kwanza mpaka mechi ichezwe. Sasa hao wachezaji ndio watakuwa kuchungwa sana katika mchezo wa leo. Tukienda katika upande wa Simba kwa haraka haraka katika mchezo wa leo, watu wa kuchungwa sana kuna Elie Mpanzu, ni mtu wa kuangaliwa sana, lakini kuna mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi muda wowote ule, Kibu Dennis Prosper. Yaani ni mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi muda wowote. Kwa hiyo inabidi mchezaji kama yule Yanga wamchunge sana, kwa sababu anaweza kawaletea hatari. Kwanza ana uwezo wa kushuti hata mbali. Unaona, anafanya maamuzi hata ya mbali. Yeah.
Bwana sawa, nakushukuru sana mtazamaji wa Green Voice kwa kuendelea kutufuatilia mpaka hivi sasa. Tunakwenda kutundika daruga kwenye kipindi chetu cha kimichezo. Tumeangaza kinagaubaga kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Nilikuwa na wachambuzi wangu Haruni John Mpomwa.